Mimi hapa mbele yenu ni mkurugenzi mwendeshaji wa Bodi ya Utalii Tanzania, naitwa Devota Mdachi. Leo tumewaita kwa ajili ya kuweza kushuhudia kusainiwa kwa mkataba baina ya Bodi ya Utalii Tanzania pamoja na Miss Tanzania mwaka 2018. Kama mnavyofahamu, Bodi ya Utalii Tanzania ni kawaida yetu tumekuwa tukidhamini shindano la Miss Tanzania na tumekuwa tukishiriki kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuandaa ziara za utangazaji, kuwatembeza warembo wa Miss Tanzania kwenda kujionea vivutio. Wetu ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo atakapopatikana Miss Tanzania 2019, taji hiyo itaenda kwa mtu mwingine, lakini ni mkataba wa mwaka mmoja. Mkataba huu sio wa fedha, bali ni tutakuwa sisi tunamwandalia ziara mbalimbali. Tutakuwa tunamtembeza maeneo mbalimbali, na lakini gharama hizo zote zitakuwa zinagharamiwa na TTB.
Well, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nina furaha kubwa kuwa pamoja nanyi muda huu, na baada ya mashindano mwaka jana kumalizika, mimi ndio nilitoka mshindi, ni Miss Tanzania 2018, lakini kama alivyosema madam hapa, mwaka huu pia tumepata taji la Miss Domestic Tourism na leo ndio tunasaini mkataba wetu wa kutangaza utalii. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kinachonifurahisha sana, na mimi ni fursa kubwa kwa nchi yangu, kwa sababu kama mrembo na bado pia ni mwanafunzi, na taji langu la Miss Tanzania na umaarufu wangu na platform ya social media, na mimi tutafika mbali katika kutangaza utalii wetu wa ndani.